Sisemi kusajiliwa ni vibaya. Kumbuka, unaposajili dhehebu, wewe ni mali ya, unafanya kazi chini ya. Yesu hakuwa amesajiliwa. Sisi leo hii tumesajili madhehebu yetu. Yesu hakuwa. Kwa Yesu akawa anatafutwa na Warumi kuuawa kwa sababu hiyo. Turudi kwa Ahabu. Ahabu ni miongoni mwa wafalme wabaya kuliko wafalme waliotangulia. Alifanya vibaya, akaoa wanawake wengine Mayezebeli na miungu yao Baali ikatawala pale Yerusalemu. Akaharibika kuliko kawaida. Mungu akatuma manabii kumuonya mara kwa mara, hakutaka kusikia. Na kwa kuwa ameonywa mara nyingi asikii, Mungu akaruhusu mtego wa kuuawa kwa nani? Kwa Ahabu. Na wala sio kwa Ahabu tu. Wangapi mnakumbuka watoto wa Eli? Watoto wa Eli wale akina nani? Hofni na Phineas. Mungu alifanya mtego wafe, maana wamefanya umaraya madhabahuni pa nani? Pa Bwana. Kwa dhambi za mtu zinapoendelea kuwa nyingi, Mungu akamwonya mara nyingi, anaruhusu uangukie kwenye mtego ufe. Dhambi si ruhusa kuifanya ukamtumikia Mungu, ni mwongo na mdanganyifu wewe. Sasa Ahabu kwa dhambi zake alizozitenda, alizoendelea kuzitenda, anasema huyu Mikaya akapata bahati ya kuhudhuria kikao cha mbinguni. Alikihudhuriaje kikao cha mbinguni Mikaya? Alikwenda katika maono. Katika maono akawa kwenye kikao cha mbinguni, akashuhudia Mungu amezungukwa na jeshi la malaika watakatifu. Akawauliza hivi, enyi majeshi yangu ya malaika watakatifu, ni nani naweza nikamtuma aende akamdanganya Ahabu ili akwe Ramoth Gileadi akaangamie kule? Wale malaika watakatifu wakanyamaza kimya. Mtu mmoja aliniuliza, Mungu anatumaje pepo? Nikasema hujasoma maandiko. Ukisoma Mithali 16 mstari wa 4, hizo ni silaha za ubaya. Na shetani ni silaha ya nani? Ya Mungu. Hebu soma mstari watu wasishangae. Waende 16 mstari wa 4 Mithali.
Mithali 16 mstari wa 4. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake,
Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake,
naam hata wabaya kwa siku ya ubaya.
hata wabaya kwa siku gani? Hebu punga mkono kama mnanielewa. Hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kwa hiyo ukifanya dhambi sana, Mungu akitaka unyongwe, anatafuta jeshi la shetani, anaituma kanyonge, maana hasikii. Wangapi wanasikia? Kama usikii, jeshi litakuja kwako tu sio muda mrefu, na utakemea mpaka alikemeeki. Toka pepo anasema sisi tuko hapa kwa sababu, mnakumbuka vizuri, mapepo yalimwataki Yesu. Unataka kututoa ndani ya mtu huyu kabla ya muhula wetu? Yesu alinyamaza? Hakunyamaza? Alinyamaza. Tena yakamwekea na masharti, yakamwambia uturuhusu tuingie nguruwe, kama nataka tutoke kwa huyu, maana hata nguruwe ni za kwako. Yesu akasema ingieni, ingieni wapendwa, maana muda ni wenu, waliwatafuta wenyewe. Ingieni. Wakaingia nguruwe zikaangamia. Kwa hiyo mtu mmoja aliokolewa na timu ya nguruwe. Usicheze na dhambi, acha korona isage wanadamu, acha ile, acha itafune, ndio, acha itafune, maana dhambi duniani imezidi. Wanalawiti watoto wadogo wanafanya dhambi mbaya duniani, uharibifu umezidi. Kwa nini tusipigwe? Wacha tupigwe. Na nakwambia Goshen itakuwa salama. Goshen haipigwi. Kanisani hakuna mipigo, hakuna mapigo kanisani, hakuna mapigo. Hakuna mapigo kanisani. Mungu atasimama, atatetea kanisa, maana ni chombo chake na ni mwili wake, ni hekalu lake. Bwana atasimama, wala tusiogope. Kama watu walivuka bahari ya Shamu, sembuse korona. Korona kitu gani? Kuna kitu? Hakuna. Mungu amesimama na lazima jambo lake litimie. Ndipo Mungu alipomwona pepo anakuja, akamwambia nitume mimi. Nikutume utakwenda vizuri? Utakwendaje? Akasema nitakwenda. Nitakwenda kuingia kwa vinywa vya maaskofu wake, masheha wake na viongozi wengine, nitaweka kinywani mwao uongo, afu waseme uongo huku ukweli wanaujua. Huku ukweli wanaujua. Manabii 400, yani viongozi wakubwa wakubwa wa dini 400. Alafu kale kajamaa sijui ni kainjilisti, maana kangekuwa ka kiongozi nako kangekuwa wapi? Ikulu. Lakini kwa kuwa kalikuwa kainjilisti kamtaa, tena ni kainjilisti huru, hata tawi hakana.
Ndipo kwa sababu kila kakienda kwa Ahabu kanasema ukweli. Kakisema ukweli, ukweli Ahabu anaukataa. Na siku zote sikiza nikwambie, wa kweli watakataliwa, ila matapeli watakubalika. Msema kweli hata akiajiriwa kwenye shirika fulani anafukuzwa, kampuni fulani anafukuzwa, haibi mafuta anafukuzwa, kwa sababu yale machizi yanaogopa. Mimi niliwahi mimi ni dereva fani yangu, niliajiriwa kampuni moja Ashanti. Nilipoajiriwa nikawa siibi mafuta, wakanikalisha kikao, wakasema wewe tumesikia ni mlokole, huibi mafuta, mwanangu, shirika hili wewe utafanyaje kazi? Nikamwambia nitafanya kazi kama unavyofanya kazi. Hapana, sisi sikiliza, gari na jaa full tank, tukiendi narudi na lita 20, zingine mnapeleka wapi? Yaani tunatoa kama lita 200 tunauza. Nikamwambia mimi siuzi. Niliposema siuzi, nilifanya kazi siku hizi siku tatu, majamaa yakanichorea, yakaweka mawe ya dhahabu kwenye gari. Ile natoka imembonyeza mlinzi, anafungua kwenye toolbox kuna mawe matatu ya dhahabu. Mwanangu, nilisota, we acha. Mkweli unatengenezewa mbinu angalau ufe ili ukweli upotee. Nikatolewa kwenye kampuni, nikaja Kakora nikafanya kazi, mchezo ule ule. Mlokole ameingia kwenye kampuni atengenezewe kabunyau, pigwa. Lakini leo niko na Yesu Galilaya, naendelea kudunda. Niko na Yesu Kristo ananitetea, wala sijafa na njaa, wala sijalala njaa. Acha kula ugali ukasema uongo, acha. Sikiliza nikwambie, ndipo wakaenda wakaingia kwenye vinywa vya manabii. Mfalme wa Yuda Yehoshafati akaja kumuuliza mfalme wa Israeli. Ilikuwa imepita miaka mitatu bila vita, mambo ni shwari. Wakasema sasa tunakaa kimya, tunatulia. Ramoth Gileadi ni mji wetu sisi, twende tukaukomboe. Akasema utakuwa pamoja nami, ukianzia Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza, anasema wewe ni kama mimi na mimi ni kama wewe, sisi ni ndugu. Kama kuna vita tutafanyaje? Tutashirikiana kama FPCT tulivyo. Ukipiga nyihogo umenipiga mimi, ukipiga huko kwa maduka panaitwaje? Bethania, umenipiga mimi. Ukipiga FPCT hata mmoja umetupiga FPCT wote. Kwa tunanyanyuka FPCT wote, hatuwezi kutulia, mmoja apigwe, hakuna. Sasa ukipiga Wakristo umetupiga wote, TAG, EAGT, sijui kanisa gani, umetupiga wote. Lazima tusimame kusema ukweli kwa lugha moja. Sasa leo hii lugha zimepasuka pasuka pasuka pasuka. Tunaogopa nini kama hakuna ugali Ikulu? Kama hakuna msosi tunaogopa? Lazima tujue kwamba kwa Ahabu kuna kitu kiko pale. Ndipo alipoingia vinywani mwa manabii wa Ahabu, alipowauliza tu, enyi manabii mlioketi mbele yangu, nataka kuwauliza, nina mpango wa kwenda vitani. Je, ni kweli nikaipige Ramoth Gileadi? Manabii kwa lugha moja wakasema, kwea mfalme, kapige ukafanikiwe. Ile tabia ambayo huwa wanawazuia watu wasinene kwa lugha kujinenesha, Jamali kaingiwa na pepo. Nafikiri Zedekia alikuwa ndiye askofu mkuu wa manabii wale, akatengeneza pembe akaziliza bubu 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 bubu. Bwana asema, Bwana asema, kwea Gileadi, Ramoth Gileadi ukaupige, Bwana amekupatia. Sikiza nikwambie, palipo na roho wa shetani hapakosi roho wa Mungu. Haleluya! Roho wa Mungu akaingia ndani ya Yehoshafati akamwambia, mfalme Ahabu, hauna nabii yeyote aliyesalia tuulize kwake swali. Huyu Yehoshafati hajalizika sauti ya manabii 400. Kwa nini hajalizika? Kuna kitu kinasema ndani ya Yehoshafati kwamba huu sio ukweli. Ndipo akamfuata Mikaya, kamanda mmoja akamfuata. Wakiwa njiani anampembela. Hii ni lugha ya Kisukuma, kupembela, yani anamshawishi, Anamwambia sikiliza Mikaya, wewe mfalme anajua wewe umnenei mazuri. Sasa utakapoondoka kwenda kule, sikiliza, hakikisha kinywa chako kio miongoni mwa vinywa vile vya nani? Vya wale manabii wengine. Usiseme lolote, useme kama wale wengine, maana walisema hivi na hivi. Akamsemesha, yani maana yake akamlisha maneno. Akamlisha nini? Maneno. Na kwa sababu Mikaya ni mwanadamu, alipoingia mbele ya mfalme tu na kuulizwa, jambo la kwanza yalikuwa yale maneno aliyolishwa, naye alisemaje? Sasa alisema vile vile, kwea uende Ramoth Gileadi ukaupige, Bwana ameutia mikononi mwako. Sasa sikiliza, Roho wa Mungu ni wa ajabu. Akaingia ndani ya Ahabu mwenyewe akasema, wewe Mikaya, Mikaya, wewe Mikaya, leo umekuwa mzuri kwangu, si huwa unanitabiria vibaya wewe? Hivi leo kwa unanitabiria vizuri hivyo? Nikuapishe mara ngapi? Walokole hawaapishwaki. Ukiapisha mlokole, Roho Mtakatifu anasimama, ananena kwa lugha, ananena, ananena, ananena. Hapo ndipo Roho anapotenda kazi. Wanapoanza kukusemesha, wanapoanza kukusemesha, ndipo Roho Mungu anachemka ndani yako. Utazungumza usiyojua, hata kama unachinjwa, hata kama unauawa, mwili unakufaga ganzi, unaisha. Akamsemesha mara mbili, nikusemeshe nikuapishe mara ngapi? Akasema sikiliza, naliwaona Israeli wanatawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Akapanga leo panga, akasema mimi mtu ndamshughulikia, wekeni ndani. Zedekia mwana wa Kenana, Roho wa Mungu akarudi kumwambia haya maneno yalitakiwa yasemwe na wewe kwa ukubwa ulionao. Sasa kamesema haka kanyaunyau, akaenda kakatandika nini? Kofi. Roho wa Mungu alihama lini kwangu? Akahamia kwako. Mpinga Kristo ni roho, na kama roho ina ujuzi, ina maarifa, ina hekima za namna mbalimbali, huwezi kujua. Kama mpinga Kristo anaingia duniani na namba 666, niwaulize swali. Mungu alipoingia duniani, wafalme walijua? Na wafalme